Hatimaye mradi wa ujenzi wa hoteli ya kimataifa yenye jumla ya orofa 61 kule Watamu Malindi katika kaunti ya Kilifi umeidhinishwa kwa sauti moja na wakazi katika kikao cha kutoa maoni.
Naam, ni mradi ambao unatarajiwa kuweza kugharimu jumla ya bilioni 28. Umekuwa ukipingwa na wadau mbalimbali wa sekta ya utalii akiwemo waziri wa utalii Najib Balala kwa misingi kuwa wananchi walikuwa hawajahusishwa. Tumpe nafasi Nzumolo Wanje aeleze taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Mji wa kitalii wa Watamu hapa katika kaunti ya Kilifi, ambapo wakazi wa eneo hili wameweza kuidhinisha ujenzi wa jumba la orofa 61 katika eneo hili ili kuimarisha utalii ambao umezagaa katika eneo hili.
Na huu mradi tunaunga mkono kwa sababu juzi tu rais wetu wa Kenya, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akiwa katika ziara ya United Nations General Assembly, alisimama na kuwaalika international investors, watu wa mataifa ya nje kuja kuinvest ndani ya nchi yetu.
Our financial plan is based in two phases. We have a foundation, private foundation with other partners that boost the equity immediately to start the project immediately. I don't say tomorrow, but we hope until the last of December. The second part is a loan from international bank that even they believe in our project as you believe in our project.
Kwa hivyo huyu mradi bwana, tumeridhika ujengwe hapa, usiondoke hapa. MCA amesema kwamba ujengwe next week. Mimi hata amesema kesho vibarua waje hapa wafanye kazi.
Safari ya kesho hupangwa leo. Mimi nimekuja kukuambia kwamba hii itafika pahali katika education level tutaangaliwa. Kwa hivyo wewe ambaye unajijua ni form 4 ni liver lakini huna kozi, wakati ni huu wa kujitayarisha.
Ni kauli ambayo imepigwa jeki na viongozi mbalimbali wakiwemo wale wa serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na wale wa serikali ya kitaifa ikiwemo mbunge wa eneo hili Owen Yabaya.
Kwa hiyo mimi nataka kuambia Ministry of Lands, they have to facilitate a project whose time has come. And this project's time has come. Kama vile wengine wamesema kwamba hata Dubai ilianza hivi, ama ilianza vipi? Kwani Nairobi ilianzishwa na nini? Sisi tulikuwa tunajua Nairobi ni jengo moja peke yake. Tulikuwa ni KICC, si ndio? Sasa hii ni majengo mangapi yamejengwa pale? So everything must start with a step, one step, and this is the one step that the people of Watamu and Dabaso must celebrate during their lifetime.
Mradi ufanyike na sheria za kimazingira zitafuatwa, na ofisi iko macho kuhakikisha kuwa sheria zinafuatwa ili Kilifi County ifaidike na wanadabaso na Watamu kwa jumla wafaidike.
The benefits of this project are very high compared to the few challenges we can count on this one. So I urge you people, we support this project.
Mtu yoyote ambaye leo anaupinga huu mradi, he is undermining the progress, the efforts first of the President of Kenya.
Kwa sasa basi, wakazi wa eneo hili wanatarajia uamuzi wa shirika la mazingira nchini NEMA ambayo utahakikisha kwamba ujenzi huu unapitishwa.
Walileta hiyo ripoti kwa NEMA, tukaipata, tukasoma, tukaweka kwa magazeti na nyinyi wengine mkatupa majibu.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi.